Naam, assalamu alaikum.
Salam.
So leo tunaangalia a full introduction to chemistry. Kwanza, what is chemistry? Chemistry is the study of matter. Chemistry is the study of matter and anything, any kind of change that matter undergoes. Sawa? So matter yenyewe ni kitu gani? Matter ni anything that has mass and occupies space, ambayo space pia yaitwa nini? Volume. Kisha ukichukua mass divide by volume huwa wapata nini? Density. So what is density? Density is mass ikilinganishwa na volume, mass per unit volume. Nini maana ya mass? Mass is the quantity of matter in a body. Unaelewa vizuri hapo? Haya. Kisha matter yenyewe si ndo tunaisoma kwenye chemistry. Tutaangalia matter and the changes that matter undergoes. Katika changes that matter undergoes, kuna moja itaitwa physical change. Physical change ni kama pale barafu inapogeuka kwa maji. Ukitaka maji yarudi tena iwe barafu utafanya nini? Uta freeze. Ukitaka barafu irudi tena iwe maji, uta melt, utachemsha kidogo, sio? So physical change can be reversed. Alafu change ya aina ya pili yaitwa chemical change. So kwenye chemical change ni kama pale unapochukua makaa ukayachoma. Makaa ukiyachoma itabadilika carbon dioxide, sio? Itabadilika hewa ambayo ile hewa ni carbon imechanganyika na oxygen. Alafu pia kutabaki na majivu kidogo. So makaa ukiyachoma huwezi tena ukarudisha ati ukachukua ule upepo uliotoka na yale majivu ukachanganya tena yakarudi yakawa makaa. So hiyo ni chemical change, tunasema it is irreversible, huwezi ukarudi nyuma. Ushaelewa? Lakini ziko a few chemical changes that are reversible. Kwa mfano unapochukua kitu kama copper 2 sulfate. Najua kwa sasa hujui kuandika hizi CuSO4, lakini tutazifanyia mazoezi sasa hivi utazizoea. Sawa? So copper sulfate huwa ikichanganyika na maji inakuwa color blue, lakini ukiheat haya maji yanatoka, inabaki copper sulfate peke yake bila maji ambayo inakuwa white. Sasa hiyo tunasema copper sulfate kubadilika blue ama kuiongeza maji ikarudi tena ikawa white, hiyo ni chemical change, lakini iko reversible. Shaelewa? Kawaida chemical changes ziko vipi? Hazireversiki, irreversible, kama makaa ukibadilisha yawe majivu na carbon dioxide. Tumeelewana vizuri? So chemical changes zinaletwa na nini? Physical changes zinaletwa na nini? When things are physically combined, zimechanganyika tu hivi kawaida, zinaitwa nini? A mixture. A mixture is a physical combination of two or more substances, kitu chochote kile. Lakini when things are chemically combined, lazima ziletwe kwa vipimo. Kwa mfano hapo unaona hapa kwenye copper sulfate, copper ililetwa moja, sulfur moja, oxygen nne. So when two things are chemically combined in fixed proportion, hizo tunasema zimetengeza nini? A compound. So nini tofauti ya mixture na compound? Mixture ni vitu vyovyote vimechanganywa tu na kuviachilisha pia, kuviachanisha pia ni rahisi. Kwa mfano kwenye githeri, ukiamua wewe wataka maharagwe kando, mahindi kando, si kazi ngumu. Umeelewa? Lakini compound ni vipi? Compound ni chemically combined kisha in fixed proportion, kwa vipimo maalum. Tumeelewana? Na kisha mixture ni mchanganyiko wa chochote kile, lakini compound ni mchanganyiko wa pure elements. Sawa? Pure nini? Elements. What are elements sasa? What are elements? Hapa sasa ndo tuingia kwa chemistry. So what are elements? Elements,
Does that do you mean by elements of chemistry, right?
sasa hizi elements of chemistry ni the first 20 elements ndo unafaa uzijue ukiwa form 1. Yani acha nikueleze maana ya element, mixture na compound utanielewa vizuri. Kwa mfano nikichukua mixture kama hii, nikichukua maji alafu nichukue plus chumvi alafu nichukue plus mchanga. Hii ni kitu gani jamaa? Hii ni mixture. Lakini maji yenyewe kwa kizungu si inaitwa water. Sasa hii water kwa chemistry ina jina lake.
Na hii chumvi kwa chemistry pia ina jina lake. Kwa kizungu yaitwa tu nini? Table salt ya kawaida, chumvi ya white ya kawaida. Na mchanga sand, sio? Lakini kwa chemistry hii water yaitwa dihydrogen oxide, yaani hydrogen mbili na oxygen moja. Umeelewa hiyo? Salt ni kitu gani? Sodium moja na chlorine moja, yaani sodium chloride. Alafu plus sand ni kitu gani? Silicon dioxide, yani silicon na oxygen ngapi? Mbili. Sawa hiyo? Sasa ukienda jikoni waweza ukazitoa kando hizi water kando, sodium chloride kando, silicon dioxide kando. Tumeelewana vizuri hiyo? Lakini hauwezi ukaenda jikoni wewe ukanitolea ndani ya water ukatoa hydrogen kando na oxygen kando, hautaziona zimetoka vipi. Tumeelewana vizuri? Hata ukiheat water itabadilika steam, na steam bado ni water molecules zikiwa gas, hazitawachana itoke hydrogen kando na oxygen kando. Lakini ukitaka kuziachanisha waweza ukafanya process inaitwa electrolysis. Hydrogen ikatoka kando, oxygen ikatoka kando. Hii hapa sodium na chlorine pia uzazifanyia electrolysis, ikatoka sodium kando na chlorine kando. Silicon pia waweza itoa silicon kando na oxygen kando. Nafikiri umegundua hapa kuna zingine naziandika na 2, kuna zingine naziandika hivi hivi. Kuna zingine zikiwa peke yake kama hydrogen hatembei peke yake huwa. Ikiwa ni hydrogen safi wanatembea wawili wawili. Oxygen ikiwa safi wanatembea wangapi wangapi? Wawili wawili. Sodium ikiwa safi watembea peke yake moja. Shaelewa? Wala hapa sizungumzii valencies wala vipimo vya kuchanganya vitu. Hiyo nitazungumza sasa hivi. Jamaa, tumeelewana tofauti ya nini na nini na nini? Mixture na compound na element. Sasa element ni hivi vitu visafi kama hydrogen peke yake, hiyo inaitwa element ya hydrogen. Sawa? So what is an element? It is a pure substance that cannot be further split even by chemical means. Hii video nairekodi, tukimaliza utaichukua uandike notes. Sawa? So hydrogen ni a pure substance. Hata by chemical means huwezi sasa ukatoa hydrogen ikatoka kitu kingine ndani yake. So unaona water nilitoa ikatoka hydrogen ndani. Hii maji ya chumvi nilitoa ikatoka water kando na salt kando. Hapa kuja hapa nimefanya physical separation, lakini hapa kuja hapa nimefanya nini? Chemical separation. Jamaa, tumeelewa na tofauti ya physical separation na chemical separation? Haya, sasa maji ikiwa machafu gani?
Na je, ikiwa chafu?
Hydrogen ikiwa chafu. Hydrogen ikiwa chafu itakuwa inachanganyika na kitu kingine, itakuwa ni compound ama itakuwa mixture. Lakini ukishaisafisha ikabaki sasa hydrogen peke yake, sasa hiyo ndio yaitwa a pure element. Umeelewa? So kuna the first 20 elements wafaa uzijue. Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. La hawla wala quwwata illa billah. La ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah.
Allahumma rabba hadhihi da'wati tamma wassalati alqa'ima ati sayyidina Muhammadan alwasilata walfadila wab'athu maqama almahmudan alladhi wa'adta innaka la tukhlifu almi'ad. So tulikuwa tunasoma elements safi. Elements safi za kwanza unafaa uzijue, number 1 ni hydrogen. Kwa nini ikaitwa number 1? Kwa sababu ikiangaliwa ndani yake particles zimekaa vipi? Ndani yake kuna 1 proton alafu kuna 1 electron. Electron huwa zinazunguka hapa round full time. Proton ziko ndani na ziko na positive charge. Electron ziko na negative na proton ziko na positive. Tumeelewana vizuri hiyo jamaa? So ile proton positive na electron negative ndo sasa zitabaki hapa hapa, hii electron zazunguka haziendi mbali, maanake zavutwa na ile positive. Sawa? Tukienda namba 2, helium itakuwa vipi? Helium kwa sababu namba 2 yamaanisha yuko na 2 protons hapa ndani. Kwa hivyo nje kutakuwa na how many electrons? 2 electrons, yani ya kwanza na ya pili. Tumeelewana vizuri hiyo? Tukitaka kwenda lithium ni namba 3. Namba 3 sasa itabidi ufanye hivi. Kwa sababu ni namba 3 ndani, kama umeandika lithium utasema round ya kwanza huwa kwa inga mbili peke yake maximum. Hii ya nje yaitwa energy level ama energy shell, na hii ya ndani yaitwa the nucleus. Sawa? So kuna the nucleus and the outer energy levels. Sasa ukishazidi 2 wataka kwenda lithium number 3, itabidi hapo ufanye nini? Uongeze ya tatu sasa. Sasa hapo itakuwa 2 1. Ukienda beryllium itakuwa 2 2. Ukienda boron itakuwa vipi? Boron itakuwa 2 3. Muko sio jamaa hapo? So boron ndani 2, alafu nje ngapi? 1 2 3. Ikiwa ndani kwa mfano ni namba gani? Namba 6, carbon. Ukiandika hapa ndani carbon, ndani uandike carbon, nje utajaza ngapi? Si carbon ni namba 6. So atakuwa kwanza 2 kisha nje 1 2 3 4. Tuelewana vizuri hiyo? Hivyo hivyo tuweza tukaendelea kujaza mpaka tukafika 2 8. 2 8 sasa ndio huyo anaitwa neon. Hebu tuendelee kujaza carbon, kisha nitrogen, kisha oxygen, kisha fluorine, kisha neon. Hizi ziko kwenye notes kila mahali, the first 20 elements. Sawa hiyo? Ukimaliza namba 10 neon, sasa utamaliza vipi? Utasema neon ndani yuko na 2, nje iweza kajaa 1 2 3 4 5 6 7 8, imejaa. Siwezi nikaongeza zaidi ya hapo. Tumeelewana vizuri? So nikitaka kwenda sodium sasa, si sodium ni namba 11, zamani akiitwa natrium, na ndio maana hapa yaitwa Na. Na huyo namba 19 zamani akiitwa kalium, siku hizi yaitwa potassium. Sawa hiyo? So zamani kalium ni jina lake la Kilatin, lakini kalium jina la Kizungu, na siku hizi Kizungu ndo kimeenea.
Badilisha jina.
Hizi zingine ziliendelea kubeba majina ya Kilatin, lakini kalium ilibadilisha sasa ikawa yajulikana kama potassium kwa silabasi yetu. Shaelewa? Labda kuna watu duniani bado wanaita kalium, sawa? Lakini hii symbol sasa ikiandikwa ni symbol ulimwengu mzima, ikiandikwa C wanafaa ujue nasimamia nini? Carbon. Shaelewa? Ikiandikwa N wanajua ni nini? Nitrogen. Ikiandikwa O wanajua ni nini? O ni oxygen. Sawa hiyo jamaa? So tumalize haraka. Sodium namba 11. Ukitaka kuichora sasa utaichora vipi? Kwa sababu sodium ni namba 11, kwanza zitaingia mbili hapa 2, alafu raundi ya pili huwa yaja paka ngapi niliwaambia? 8. So 1 2 3 4 5 6 7 8. Unamwona sodium imejaa huyo. Ukitaka raundi nyingine sasa unaweka moja hapa. So sodium itakuwa 2 hivi 2 kisha 8 kisha 1. Sasa huyo ndo nani? Sodium. Tumeelewana vizuri? Naweza ifuta isiyo, mshaelewa? Haya, so tushaelewa sodium. Sasa kazi yetu itakuwa rahisi, ni kujaza tu mpaka namba 20. Hakuna tena kazi ngumu hapo. I think we are ready for the next subtopic. So baada ya sodium number 12 ni magnesium. Number 13 ni aluminium. Aluminium nafikiri mwaijua sana, sio kama kwenye sufuria hizi nyingi zinatengezwa na aluminium. Number 14 ni hizi zote nyingi, zingine ni chuma, zingine ni non-metal.
Chuma pekee.
Tutajua sa gani chuma gani si chuma, sawa hiyo. So aluminium ni moja katika aina ya chuma, magnesium ni moja pia katika aina ya metals, sawa hiyo. Number 15 yaitwa phosphorus. Number 16 sulfur. Number 17 nani nakumbuka? Naam.
Chlorine, very good. Number 18 argon, number 19 potassium, number 20 ni calcium. Wakumbuka huyu number 18 atakuwa vipi? 2 8 8.
8
Sawa hiyo. Sodium atakuwa vipi? Sodium atakuwa 2 8 1.
2 8 1
Magnesium atakuwa 2 8 2.
2 8 2
Mwanaelewa vizuri sio? Chlorine atakuwa vipi? 2 8 7.
2 8 7.
Sasa zikipatana kama tunaona sasa hivi tulitaja kitu gani huku katika mixtures? Mwakumbuka huku katika mixtures iko wapi ile? Tukaitaja hapa sodium chloride. Mwaiona hii? Sodium chloride. Mwaiona hapa nini na nini? Sodium na chlorine.
Chlorine.
Wakumbuka sio hiyo? Sasa hii yatengezwa vipi? Tukija tukimchukua sodium namba ngapi? Namba 11. Amekaa vipi? 281. Sasa ile 281 ya nje yaweza ikatoka ndani zikabaki tu zile ngapi? Si ndani zilikuwa 8 hapa, sio jamaa, kwenye sodium.
8.
Sasa hii ikibaki na 8 huwa inakuwa stable. Lakini kama iko na 1, yani haijajaa, iko imezidi tu hivi na moja. Unaona kama hii moja hii iko very unstable. Hii huwa yatafuta sababu ifanye nini?
Toroki.
Itoke, itoroke, ihepe. Ushaelewa? Sasa akitoka ndo atakuja kumrukia nani? Chlorine. So umeona chlorine ako na 287.
7.
Bado ngapi ndo yeye ajae?
Moja.
Bado moja. Sasa ile moja itakuja kujazwa hapa kutoka kwa nani? Kwa mfano kutoka kwa sodium. Ndo huwa sasa kama tutataka kuangalia valency, twaja twasema sodium ana moja ya kutoa. Unaona hivi? Sodium ana moja ya kutoa na chlorine ana moja ya kupokea, sio ya kuongeza.
Ongeza.
So huyu ana valency 1, huyu ana valency 1. 1 na 1 zitafanya nini? Hazina tena kazi, zitaondolewa. Itabaki sodium chloride. Tumeelewana fresh hiyo? Lakini kwa mfano wataka kuchukua magnesium ichanganyike na chlorine. So unaona magnesium ana mbili nje za kutoa. So utakuja utasema hivi, magnesium valence yake ni 2. Alafu chlorine valence yake ni 1.
1.
Kisha sasa uta exchange hizi valence. Hii 1 itakuja andikwa mbele ya magnesium na hii 2 itakuja andikwa mbele ya chlorine. So ukitaka kuandika magnesium chloride utaandika hivi. Sawa hiyo? Tuangalie example moja ya mwisho, alafu itakuwa tushaelewa pia kabisa maana ya valence. Example ya mwisho tumwangalie kwa mfano water. Mwamkumbuka hydrogen alivyokuwa amekaa jamaa? Hydrogen alikuwa amekaa vipi?
2 1.
Hydrogen ni number 1, sio jamaa? So pale huwa inajaa mbili, lakini umeniambia yeye hydrogen atakuwa na ngapi peke yake katika hii circle ya kwanza? Si ni number 1. Kwa hivyo kuna only one electron, sio? Sasa tumchukue kwa mfano hydrogen yuataka kuchanganyika na oxygen. Oxygen ni namba ngapi?
8
Namba 8. Kwa hivyo yeye atakuwa 2, kisha nje atakuwa na nini? 6. 6 bado ngapi ndio ijae?
2
Bado mbili, maana hii circle huwa yajaa mpaka 8, sio?
8.
So watu wasema hivi sasa. Hydrogen ana moja ya kutoa. Oxygen bado ngapi ijae?
Bado 2.
Bado mbili. So ukiandika oxygen hapo utaandika valence ya wapi? 2. Ziki exchange itakuja vipi? H2 O 1.
1.
1 huwa haiandikwi mwisho, sio? So itabaki H2O. Unaona wote walivyotengezwa? Valence ya hydrogen ikachanganywa na valence ya nani? Ya oxygen. Sasa hydrogen plus oxygen ndio ikatengeza nini? Water.
Water.
Tumeelewana fresh jamaa? Sasa nyinyi mshapata msingi mzuri sana wa chemistry. Nikienda mbele kazi yenu itakuwa rahisi sana inshallah. Sawa? Na ndo nikienda mbele sasa, mimi kitu cha kwanza nitawaambia tofauti ya metals na non-metals. Ukishajua tu tofauti ya metals na non-metals, kuzichanganya sasa kazi yako itakuwa rahisi sana. Metals na non-metals ukitaka kuzijua, wachora kitu chaitwa the periodic table. So the periodic table. Tafazi ya 8 hizi, mimi nachora ngapi? Kwa hivyo kwanza acha nigawanye katikati, alafu hapa tena nigawanye katikati, na hapa tena nigawanye katikati, alafu hii katikati, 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 8 hizo, sawa. Kisha hapa naongeza boksi moja na hapa pia naongeza boksi moja. Hii table ambayo inaichora yaitwa the periodic table. Iligunduliwa na jamaa mmoja alikuwa yatima, Anaitwa Dmitri Mendeleev. Alikuwa na miaka 17 hapo akigundua hii, akianza kuisoma mpaka akaigundua. Yeye alichukuliwa university akiwa na miaka 17 kwa sababu babake alikufa mapema, alafu nyumba yao ikachomeka, akawa yani mamake atafuta mahali pa kumpeleka, hana pa kumpeleka.
Hii ni ile game sio?
Eh?
Hii ni ile game ya numbers sio?
Iko kama hii imetengezwa game ya numbers, ikawa watu sasa wanajaza ndani. Lakini kwa ufupi hii ni the periodic table ambayo mimi nimechora only the first 20 elements. Lakini duniani ikiangaliwa kuna karibu 200 plus elements, zaidi ya element 200. Shaelewa? So hapa number 1 itachorwa nani? Mwakumbuka number 1 ilikuwa hydrogen, number 2 alikuwa helium, number 3 lithium.
Hydrogen, helium,
Hivi nitazitaja mara nyingi mpaka by the time tukifika page 5 6 huko mtakuwa mshaanza kuzikram, sawa? So hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon. Kisha number 11 alikuwa ni nani? Sodium. Nakumbuka zamani akiitwa natrium huyo, sio? So sodium, alafu magnesium, aluminium, silicon, alafu phosphorus, sulfur, chlorine, argon, potassium, calcium.
magnesium, aluminium,
Jamaa alipozipanga hivi akagundua something. Zilizopangwa kwenye group moja, unaona kama hizi hapa. Sorry. Hizi zote zilizopangwa kwenye group 1 hizi. Kuanzia hydrogen, lithium, sodium, potassium. Hizi zote zilizo kwa group 1, tumtoe tuseme huyu hydrogen, huyu lithium, sodium, potassium na kushuka chini. Hawa wote ni metals. Tena wote ni very reactive metals. Ukija group 2 bado wote ni metals. Metal ni yule ambaye tuseme nje ana moja. Sio potassium kwa mfano ni 2 8 8 1, ile moja ndo yatoka. Calcium kwa mfano ni 2 8 8 2, ile ya nje ndo zaweza toka hizi mbili, sio?
2, 8, 8, 2.
Lakini ukija kwa kina chlorine, kina chlorine ni kama vipi? 2 8 7. Hizi nje saba, hizi saba za nje hazitoki. Tukitaka ijae nini itafanyika?
Ongeza moja.
Tutaongeza moja. Sasa wale ambao tunaongeza moja ndo ijae, ama tunaongeza mbili, ama tunaongeza tatu, wale tunasema kwamba they are non-metals. Na wale ambao tunatoa wakati wa kuform equation, sasa hawa ndo wanaitwa nini? Metals. So group 1, 2, 3 ni metals. Baina ya group 2 na 3 huwa kuna metals nyingi, lakini haziko katika the first 20. Sawa hiyo? Baina ya group 2 na 3 kuna zile zinaitwa transition metals. Sawa? Lakini kwa ufupi group 1, group 2, group 3 ndo vitu gani? Metals. Group 4 ziko na tabia zote mbili, za kimetal na za ki non-metal, kama carbon, kama silicon. Ndio maana ukiwa primary uliambiwa graphite is the only non-metal that conducts electricity. Graphite ni hii carbon. Ama kwenye simu kuna microchips. Naam?
Metal.
The only non-metal that conducts electricity ni gani? Silicon, hiyo graphite.
Carbon.
Shaile ulikuwa ukiambiwa primary hiyo.
Carbon sasa
So in short, like it distributes steam. Huwa sambaza steam.
Yapitisha stima hiyo graphite. Kama kwenye betri ile ukifungua ndani utaona kile kidude cha black hivi. Ile ya black huwa ni nini? Ni graphite. Sawa? Ama nyingine silicon kwenye microchip za simu. Yaani hizi zaitwa semiconductors. Zapitisha stima lakini kwa njia yake kidogo tofauti. Hizi non-metals haziconduct electricity. Metals za conduct electricity nyingi. Tumeelewana vizuri? Hiyo tutasoma tukiingia topic ya mbele inaitwa structure and bonding. Na uzuri wa chemistry ni yani ukitaka kuielewa yote kwa siku moja utaielewa. Ni bora tu ukae hivi na mwalimu akutolea story mpaka uanze kuelewa. Sawa? So huku tumeweka metals, huku tukaweka non-metals. Lakini group 4 tukasema ziko vipi? Zina tabia za non-metals na metals.
Na metal.
Sawa?
Na mixture sio?
Yani tuseme hii carbon na silicon ni non-metals zenyewe, lakini kidogo zina tabia tabia za ki metal.
The metal.
Shaelewa? Haya. So mpaka hapo nataka kwanza tupumzike ili tukikutana tena sasa tuanza kuangalia metals zinavyo react na oxygen, non-metals zinavyo react na oxygen.
Metal, non-metals.
Sawa? So hizi group 1, 2, 3.
Katikati ni non-metal lakini react kama metal.
Sawa hiyo. So hizi zaitwa group 1 na huwa zaandikwa hivi. Hii ni group 1 ile namba za Kiroman. Alafu hii ni group 2, Hii ni group 3. Group 1 na 2 wafaa uzijue majina. Group 1 yaitwa alkali metals.
Alkali. Kama betri.
Group 2 zaitwa alkali earth metals. Sawa paka hapo? Group 3 si muhimu ujue majina. Group 4 si lazima ujue majina. Lakini group 7 na 8 wafaa ujue majina yake. Group 7 zaitwa halogens. Na group 8 ulizisoma tangu primary, ilikuwa zaitwa nini? Noble gases. Sawa hiyo. Kwa nini zikaitwa noble? Pia zaitwa inert gases. They do not react. Wameona kama helium. Wakumbuka helium tulipomchora alikuwa vipi jamaa? Yuko wapi helium? Wamkumbuka sio helium tulipomchora? Akawa ndani ako na 2 protons, nje ako na 2 electrons. Mnakumbuka hiyo sio tulipoichora? So kwa sababu helium imejaa pale nje, huwa tunasema haitaki kureact na mtu. Haina ya kutoa wala ya kuongeza. Shaelewa? So helium yuko noble. Neon alikuwa vipi? 2 8 imejaa pia. Shaelewa? Na nani huyo? Argon. Argon naye pia alikuwa vipi? 2 8 8 amejaa, hana haja kureact na mtu.
Kwa hivyo hawa ni inert gases.
Wakumbuka primary mkifundishwa oxygen nini, hewa imegawanyika mara nne. Kuna nitrogen, very good, nitrogen, oxygen, carbon dioxide na noble gases.
Nitrogen, oxygen, carbon dioxide.
Shaelewa? So mpaka
Moja yaweka kwa balbu, moja sijaweka kwenye fluorescent.
aswa zina kazi zake hizi zote. Sawa? So mpaka hapa inshallah tumepumzisha lesson hii 1. Tukiingia sasa lesson hii, sasa lesson 1 kwanza tutaipitia kwenye textbook, tuiangalie ilivyokaa. Kisha sasa tutarudi hivi hivi video ya pili, lesson gani? Lesson 2. Tukifika lesson 6 ama 7 hivi tutakuwa chemistry yote karibu waijua. Tumeelewana vizuri?
Inawezekana ndani ya siku 3.
Kama mchezo siku mbili tatu unamaliza chemistry yote inshallah. Waielewa yote, kisha sasa tukakaa tuipitia kwenye kitabu, kisha tuwafanya maswali pamoja. Wamaliza chemistry haraka sana. Ushaelewa? Na chemistry tatizo lake, acha nikwambie. Tatizo la chemistry ni kuelewa tu. Kama waelewa kujaza maswali ni rahisi. Lakini maths hata ukaelewa haitoshi. Mpaka mazoezi mingi sana maths.
Mazoezi.
Ushaelewa? So inshallah chemistry mtakuwa na time rahisi. Bora tu muwe mwapatikana, twazifanya pamoja tukamaliza. Tumeelewana jamaa? Haya, kwa wale ambao wana follow online, namba ni ile ile ya kawaida 0717 588 568. Tuko Old Town hapa Safina High School, na tunawaambieni shukran kwa kuungana nasi mpaka tutakapokutana tena. Ahsantum.